Center. I am 15 years in breakdance industry. Yo, leo tunaweza tukafundisha kitu kinachoitwa air chair jump. Air chair jump ni aina ambayo ya freeze ambayo inategemewa sana katika watu wanaofanya breakdancing. Yaani Ulaya, tuseme bara la Ulaya, Afrika kote wanapenda kuitumia kitu inaitwa air chair au chair freeze chair nini nini zote zinatumika katika hiyo. Leo tutafundisha air chair moja ambayo ni wenyewe Waswahili tunaweza kusema kuwa kiti jump au wanasema air chair jump. Kuna wengine wanaweza kutumia air chair jump push, alafu kuna wengine tunaweza tukatumia chair jump kwenye freeze. Ina maana hii mimi naweza kaita chair jump, ina maana hii inaitwa chair jump. Yeah. Leo nitafundisha air chair jump. Tunaanza sasa. Kama nilivyosema pale awali, air chair jump lazima tutafute stand ambayo inaitwa freeze yake. Ina maana lazima mkono wako uwe na mazoezi kwanza. Hakikisha unakuwa unatumia neno inaitwa kitu kinachoitwa push up, kuganda ukutani. Zote hizi lazima utumie kutumia upate nguvu za mikono. Yo, hapo awali nilifundisha kitu kinachoitwa air chair freeze. Na sasa hivi tunaelekea kwenye air chair jump kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Kuna air chair freeze na air chair jump. Air chair freeze ni kama, hebu jaribu kufuatilia hiki kipindi hapo nyuma, kama Kukaye Moto TV, iangalie hivyo vitu ambavyo vipo kwenye channel kufundishwa hapo mwanzo, utaikuta hiyo air chair freeze. Sasa hivi tunakuja katika air chair jump. Air chair jump ni lazima vile vile hapo mwanzo nilipofundisha, lazima utafute freeze. Freeze yake. Ukiipata hii, chochote unaweza ukifanya. Sasa tunakuja katika ufundishaji wenyewe sasa. Air chair jump inapopigwa, lazima mkono uwe na power. Kichwa chako kama kawaida, kichwa nilichosema kuwa lazima ukiweke iwe hivi. Stand ya miguu iwe hivi. Sasa unatakiwa ukiwa katika stand, mguu wa kulia unaenda nyuma, wa kushoto upo mbele, wa kulia tena unaenda mbele, kwa hiyo unakuwa una jump. Yeah. Ukitaka kuijifunza hii kitu lazima utumie vitu viwili. Uwe na nguvu kwanza za mikono, uwe na pumzi, na pia tumbo lako liwe linafanya mazoezi ya squash ili kuwa imara. Yeah. Na kingine pia katika kujifunza ya chair jump lazima utatumia stand, ambayo stand hiyo ambayo lazima uitumie ni lazima miguu yako kwanza. Nikizungumzia miguu lazima ukaze. Nikizungumzia kwenye kukaza, nikija katika neno la issue ya kufreeze, mguu lazima uwe hivi. Yeah. Kwa hiyo inamaanisha kuwa tunaweza kufanya pa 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 pa. Yeah. Hii inaitwa air chair jump. Ukitaka kuja kuifanya katika hizi break dance na flow cha chini, wakati unapounga muunganiko wako wa kufanya katika breaking, lazima kwanza uwe unatumia push. Yani kwa mfano labda naweza nikafanya kitu wakati naingia katika mashindano ya breaking au kushindana na mtu au kufanya kitu ambacho nilichojifunza hapa kama ushakiweza tayari. Kwa mfano na flow ya chini and free on. Yes. Yes, endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa hapa Kukaye Moto TV. Kila siku utakuja kupata kitu kipya. Leo tumefundisha air chair jump, kesho tutakuja kufundisha air chair kutoka air chair freeze kuja juu. Inamaanisha kwa mfano kwamba next time tutakuja kufanya pap upande wako. Nitakuja kufundisha hivyo vitu vinaitwa air chair freeze kwenda juu. Asanteni, na pia tunaomba mtufuatilie vipindi vyetu.
Ambavyo va Kukaye Moto kila siku hapa hapa Kukaye Moto TV. Asanteni, tunawapenda sana. Bye.